Hello guys, welcome to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Make sure umesubscribe, share, comment, like, kila kitu ni bure, inakwanga bure. Na leo niko na crew yangu, ni wasanii. Watajiintroduce, watuambie hufanya nini na wameweza kuendeleaje ili wakaingia kwa hiyo usanii. Yeah, tuanze hapo. Unaitwa nani?
Yeah, mi naitwa Crispus Odunga but niko na jina yangu ya usanii Sunairada Saleno Morelo.
Tuende hapo.
Mimi naitwa Victor, la jina ya usanii ni Class Pattern Official. Kweli.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Jose, naitwa hapo hivyo YouTube Jbram. Hiyo ndio jina yangu ya usanii ama Boy Wrong. Yeah.
Ndio mwingine.
Mi naitwa Timo ama Motimo. Jina yangu ya Facebook naitwa General Makata na group yetu ni Uguza Family. Hadi ukiona tu hapa kwa t-shirt hadi Uguza Family.
Fiti, umesikia ndo majina. Mlipatanaje nyinyi kama wasanii mkaamua wenyewe tuform aka ka gang gang? Mlipatanaje? Hebu tuambie.
Wase upatana, unajua tu. Alafu tena saa ile yenye unaona msee anarogaroga mahali, anakuuliza kaa uko kaa unaweza tupa pea tupe ile yenye mnarogana. Hivyo tu, alafu tena mna make crew hivyo ufala ufala tu hivyo, unacheki. Saa unajua music ni kaa tu talent, unaona. Na kaa imekuja kwa damu imekaa, unacheki.
Na nyinyi mlipatanaje na wengine?
Si ni ile yenye wasee tu huko hivi wameweka beat, then tumekutana, mimi naona huyu boy si ni mbaya, acha pia mimi nimjoin nimuonyeshe pia mimi naweza karusha, unaona. Hivyo ndo sasa sisi tulipatana kweli.
Na wewe?
Si ni ile yenye ile time ya corona, so ilibidi hakuna kukaa idle. By the way, tukae tu tunatulia kitimu hivi, tunachukua mistari tunaandika, pia sisi wenyewe tunani talent zetu tusipotelee kwa madre vitu kaa hizo yenyewe.
Na mlipatanaje na mavijana wengine?
Mi yenyewe pande yangu naweza sema nilikuwa nasoma na umri wangu chuo moja. Sasa hadi ukienda tu YouTube uangalie tulikuwa tunaanza kushoot mavida na tenje. Ikafika mahali Moro Mjama akatokea akatupiga tu support hadi tu moja. Tu mimi naweza sema tu wenyewe ndo aliniinspire nikaanza usanii.
Isipokuwa na usanii, ni challenge gani yenye mna facing nyinyi kama vijana huku ghetto? Si ndio tunaona huku ni ghetto na lazima kuna ma challenges mingi, si ndio? Hadi mnaona yenyewe kutoka huku wenyewe ni shida, si ndio? Ni challenges kama gani?
So challenges zenye si tuna face hapa hivi ni kupata do ya stu, alafu tena ni ile yenye hauna mse wa kukumarket vitu kaa hizo. Sa inabidi tu yenyewe umeng'ang'ana kivyako, hadi kama ni msanii, mamuro anakuambia yenyewe uko fiti, lakini ule na support ile msee anaweza kutoa hapa chini akuweke hapo juu. Stu tu huku ndo ngori, na vijana tu wakipata stu, walai si tunaweza omoka videli tena sana.
Challenge yako ni gani?
Challenge yangu tu naweza sema tu ni management. Mi sinanga, hatunanga manager. Na ile tu venye tu amesema tu una msee wa kumarketia ngoma, madoba ziko lakini kalikali, lakini ile market tu ndo hakuna. Ingekuwa tu wenyewe tupata msee hadi ingekuwa tu fiti tu.
Wewe challenge yako ni gani? Kwa specific.
Mimi nikiwa specific, challenge yangu ni kupata ganji ya stu. Hiyo ndio kwa challenge yangu tu mbaya. Ndio uko na mstari umeziandika, lakini hiyo ndio ya kwenda kuzitoa hakuna. Hiyo ndio challenge yangu.
Na
Challenge tu ni moja hapo, ndio ni moja lakini ni ile strong na cheki. Hauna support, capital yenyewe pesa yenyewe tu hauna. Ndio mlianza kama moral tu, ile moral unaona yenyewe mkienda mahali mnaweza make, but sasa shida ni hizo ganji jo. Tena hakuna mtu anaweza kusupport na cheki. Hadi tuseme msee amekuja ndio yeye ni msanii mbigi, hadi ameona venye yenyewe unaroga, but ile yenye si unajua wasanii tu wa Kenya wengi wao ni wale wa maringo. Hadi ukidai kubonga na mmoja ni blanda unacheki. Hiyo ndio challenge tu yetu, hakuna do unacheki.
Vile muliingilia usanii, si ndio? Wazazi wenyu walitake action gani wakawaambia usanii vile iko? We kama wewe mzazi wako alikwambia ngaje?
Mi kama mimi, kitu ya kwanza ni ile yenye mzazi wangu alilia tu wasiuingia kwa vitu za ka Illuminati wakianza usanii, alafu tena ile kupenda manyonyo ukiwa na do vitu kaa hizo kuharibika tu, alilia tu yenyewe tu ndaanza kuwa bad boy vitu kaa hiyo yenyewe.
Na wewe umetulia sana. Mamako alikwambia gaje vile uliingiliaga usanii?
Mimi mokoro wangu jo Mokoro wangu unajua ni ule mokoro ni mpenda masomo, unaona? Ule mwenye tu alikuwa anasemaje, wewe kuna mahali patakupeleka. Watu wengi wako huku nje ni wasanii lakini hawajaomoka bado tu wako hapo. Lakini mimi nilimuoneshaje hiki kitu kama sikia kuomoka tu utaomoka tu.
Na unajua challenge ya huyu haiwezi fanana na yako, si ndio? Ni gani wewe? Mamako alichukulianga action gani?
Mimi mamangu na kuchop tu, yani hawezi taka kusikia ati wewe ni msanii, anadai tu uchop. Saa juzi vile tumetoa video fulani akaiona akasema kama unaweza endelea, yani kama unaweza tu ibalance both side, huku kuwe fiti na huku kuwe fiti, wewe endelea, lakini bora mimi nisisikie hii mambo ya ati oh madrugs hizo vitu kaa hizo. Hivyo ndo yeye alilia.
Na
Challenge ya unajua mkoro. Mkoro akisikia mtoto wake anaingia kwa usanii, hiyo ni kitu ya yenye anaweza jiuliza maswali mingi. Ameonaje akuwe msanii? Sana anaonanga ati hiyo kitu ni ya madevil worshippers, unacheki. Obvious tu. Haizi tena kusupport, anaweza taka saa mtoto wake asome akuwe kitu kama mwalimu, unaona? Anasahau kuna career mingi, si walimu peke yake, unacheki. Hiyo ndio challenge tu yenye sahii iko tu, mzazi hapendi hizo vitu, unaona?
sema hapo nje kuna wazazi fulani wamekazia watoto wao, wataki wafanye usanii. Wewe kama wewe, tuanze na wewe, unaweza wapea advice gani?
Enyewe mi naeza ambia tu wazae hapo nje na mamokoro jo, kama mtoi wako ako na talent, mpate tu ile support, unaona? Usianze kumwambia sijui oh nini, hujui mahali bahati yake iko. By the way, anajua hadi yeye mwenyewe akiomoka, atakumbuka tu ile advice yenye ulimpea, haku lose hope. Najua ile advice ya mokoro ni strong kushinda ya mabeshte. Mokoro akikwambia hii kitu iko hivi na hivi, utafikiria mara mbili hivi, uone yenyewe ni ya udu. Lakini mabeshte akikwambia, we mwenyewe unaweza sema, ah, hiyo ni mdomo tu anatupa, unacheki. Lakini mokoro tu hapo nje na mzae mwenye ananisikia jo, support mtoi wako kwele nje yenye unaweza, hadi kama una do, unaweza tu muadvice. At least hadi ka hupendi kenye anafanya, basi support tu talent yake hivyo.
Na wapea advice.
Mimi naweza liaje, talanta inalipa. Si ati ilipi, talanta inalipa. Si ati ilipi. Mimi yenyewe ningependa kusemaje, ni hiyo support tu ya mokoro wako tu. Juu yenyewe unaona mokoro wako akikusupport, unapata ile passion. Unajua hadi bado mabesti huchocha watu. Mabesti hawafurahiangi msee akienda mahali, unaona? Lakini mokoro hufurahia mtu wake akienda mahali, unapata? Mimi ningependa tu kusema tu hivyo tu.
Mimi naweza sema tu wenyewe weka uko na tu talent yako, usijifiche. Cheza tu kaa onyesha wasee uko na talent yako.
Mimi naweza ambia mapero wote, support ya pero najua ni strong sana kushinda ya mtu yoyote kutoka nje. Sadi kama yenyewe pero hauna do, ndio huwezi support mtoto wako kwa hizo usanii hivi. Usione ni kama kitu big deal inaweza kufanya mtoto wako aharibike, unaona? Sa support yako ni ile strong sana kwa kushinda ya maarifu, na cheki. Sa mkoro akisema yenyewe mtoto wangu kuanga kulingana na yeye nimeona background ya wasanii wengi, sio wasanii wote wanatokeanga juu. Wasanii wengi hutokea chini, unaona? Sa hiyo support ya mkoro akisema yenyewe hata kama sina pesa naweza kuadvise ufanye hivi na hivi ndio usucceed, ita make cheki.
Kando na hiyo, mmetoa ngoma gani so far?
Mimi nimetoa sahii doba zangu nimezitoa. Kuna ingine inajiita Zimemwok, hiyo ni genge, na kuna ingine inajiita Kanairo Teens ni drill. Na nimedu mingi na genge yangu fulani tuli break up juu ya issue fulani ile yenye unajua kwa gang kitu wasee hautaka. Kuna sometimes unaweza pata wewe udai, wewe unadai kitu fulani na pia wao wanadai kitu fulani. Sasa unaona hiyo nini, ikaona mimi nikaona tu jo haiwezi, nikaachana nao nikaingia muziki kivyangu.
Si bado hatujaingia studio hadi juu bado tunatafuta hiyo capital yenyewe itatuingiza. Mimi mtu kama mimi bado sijaingia booth, lakini nishaona venye booth inakaa yenyewe, unacheki. Kwa fine huko hivyo, lakini dondo bado hatuja drop, lakini mistari ziko.
Jadi mtupige mamistari yenyewe hadi watu watambue nyinyi wasanii. Anza hapa.
Kweli, sikia, ni Generali under Mike, ukidai kunitrace unitrace tu maero, nipate nimechill na mabuda mabazenga. Shughuli mi hupiga ziukuwa za kigangsta, masasaki kubomba akunanga kusarenda. Nilikuwa gangsta enzi za mrasta na bado nawapanga vile nawamada, nikikata sanka nafuata na magangsta nadai kunimada.
Generally under Mikey.
Nyejo, mi sinanga bars mingi, mi nawapigia tu simple simple, kiasi tu ile yenyewe mtajua tu. Sawa. Yeah. Madwarf mjini wanafuata buda punini kana masijali makrimi cause body you can't betray me mmegeuza gari makaa prama na chupa kibao meweka huda kikao mrimtekewezi kukram kanishisha neza kuban na menawala wamededi vacation full niliseti invention tu ya makeki creation joni libleki. Yeah, J Bram hapo hivo.
Wasikie vile ni wakali wasee.
Cheki. Kila Spartan hapo hivyo cheki. They never knew hii ni talent, nikaamua kureach kwa challenge. Kwa rap na stika mgabe, mi ordinary, mua kamoto bila dinari, buda urai mkula vibare na nikinyamaza seti nimesa kwani ni kesho tano ni nani buda mi ordinary kwa rap siondoki kwa ni boki na kudis na niet mi siogopi sijaipita longo mi pita shoti open the door sibishangi hodi trust the process bado I'm load mirodosu na kamna rende mu kwa solo spendi kasheshe hii ni hip hop na mimi ni mgenge na leo inabidi ni sare za veve solo man bus tent ya rende odi best wamestopisha rede wewe ni mkama na fav ni mahembe wewe ni hasa na stories za debe Spartan ordinary gang na rena rena sindo washanari wa kibanizo madria tunastoka mstari zetu zina fly wakidai wako high timber clarks na zimena ni midunga kumbato rada safi niko camp Kila Spartan hapo hivyo bwana.
Yo yo, Saleno Morelo hapo. Simple buzz. From H-Town, kila kitu possible come through tukisonga nayo. Flex za Subaru Range ukidai BM mi spendi hizo vako. MVP ndo slogan, ina move hip song ina trend chrome. Pia beef si uchoma, kama mi sawezi kamna vako. Mi uficha game na kaiko on, then you know I'm known. At 44 system top inakamka video. Logo ni ya 46, ukicheza chini then you're low. Form imeland ma off na chop, sasa tunadai mado, skiza. Yo Saleno.
Yo yo, my people, koko hapo unaweza taka. By the way, hujaniambia mnataka ku work out na crew gani? Wewe kama uko specific.
Mimi sasa najua kuna hii crew imekuwa ikitrend inajiita nini jua Russia City. Mimi naweza taka tu kama wapige tu collab na sisi kwanza.
Na wewe?
Mi huwa na kuna crew yenye admire TNT ya Timmy Blanco na 21 Savage, hiyo group iko fine kwangu. Yeah.
Na wewe?
Mi naweza dai tu kuwork na wasee wawili. Msee wa kwanza ni Nati, Nati wa GTA. Alafu msee wa pili mimi naweza dai kuwork na yeye ni Katapila. Hase tu wawili uniinspire very bad. Hao ndio nataka tu kuwork nao saa hii.
Mimi naweza piga tu ngoma na Smadi. Smadi mmoja Mbogigenje, au naweza piga tu na doba.
Mi kutoka kwa hawa wasee bado naweza taka kwa kuna umsana anajiita AJ wa Brooklyn Boys. Hiyo kwa tu ameninini, hiyo kwa tu role model wangu tu mbaya sana. Mkuwa nimemtambua kweli.
Shukran my people, umesikia hawa vijana ni vijana wamekuwa wakijituma. Wacha watu waambie kwa by the way, mjatuambia mtapatikana aje kwa social media. Tuanze hapo.
Social media ni Uguza Family. Hadi ukiangalia tu hapa t-shirt tu yenyewe ni Uguza Family hapo kispoti. Facebook Uguza Family, kila pande tu Uguza Family.
Mi pale unaweza nipata Facebook Jose Stavio, IG Jose Stavio, alafu pale YouTube ni J Bram Kenya. So na bado niko na geng ingine najiita Xstate. Unaweza enda uangalie kuna doba fine fine hapo hivyo tu social media.
Na watu watakupata aje?
Mi all platforms mi unaweza nipata tu ka Kila Spartan Official. Hiyo Spartan isikuwe na require as in SPATAN hivyo Kila Spartan Official platforms zote.
Yeah, mi platform zote nafungua tu account ya Saleno Morelo, Saleno Morelo, hiyo tu peke yake.
Watu wangu wa nguvu, umeweza kusikia vijana ni vijana wamekuwa wamejituma, na huku ni Huruma. Kwa unaweza taka kufanya nao collab, wafuate kwa social media platform zao. Make sure umesubscribe channel yao hadi wao waweze kujijenga. Unasikia kama wewe ni producer uko hapo, unaweza taka kuwa support. Sasa kumekuwa na maproducer wanataka kusupport watu free, unaweza kuja wa support juu sasa wana hiyo capital ya kwenda studio. Make sure umewatafuta tafadhali, tunawaomba wasupportini hadi wao waweze kuomoka, ili waweze kuomoka wajijenge na bado wao wainue watu wengine. My people, make sure umesubscribe channel zao vile umesikia. Subscribe hadi yangu, mcomment, mshare na mlike. Fit.